Sasa hii mzee ameumia, tuseme ukweli, na amejitolea kwa nchi hii. Sasa rais ameona hii mzee baada ya kuumia hii miaka yote na miaka imezidi, amtafutie nafasi, kiti ya heshima, ndio siku anastaafu, astaafu na heshima, si ndio? Si hapo rais amefanya mzuri?
The horizon poised to come knocking. Ladies and gentlemen,
We'll look for investors to come and assist in Malindi, and we want to create a good environment for tourism. The Italian people loved Malindi, and they made the economy of this constituency thrive. They would fly directly from Milan to Malindi. We must create a good atmosphere for tourism to come back. Sisi upande wa usalama will do our part. The political leadership, you tone down politics so that we create an environment ya hao wazungu kuja hapa, watuachie dola, watuachie euro, watuachie ile kitu ingine wako nayo. So we'll work together. And I want to say these things like tourism, Mheshimiwa, hazina chama. We'll work with you because Malindi is part of Kenya. When tourists come to Malindi, they come with foreign currency. It is good for our economy as a country. So these are activities that we must support all the time. Na tutaendelea kuunga nyinyi mkono. Mambo ya usalama, Mheshimiwa, umesema upungufu ya magari ni kweli. Tulipata pia shida kwa sababu ya kuzoroteka kwa uchumi. Tuko na mpango katika ile program yetu ya leasing ya kukodisha magari ya kutumia polisi, kukodisha magari 1,000 hivi karibuni, na hiyo magari ikiwa tayari nitahakikisha hapa Malindi tumeongeza nyinyi magari, ndio hii maofisa wetu waweze kuzunguka na kushika doria na kupambana na mihadarati. Siku ya maandamano rais alikuwa ng'ambo, mimi ndio nilikuweko. Nilikuwa naingia ofisi saa 10 kuangalia ni wapi iko maneno ndio nijue vile nitafanya. Sasa kila jioni napata report Kenya vile imeenda. Ile report nilikuwa napata ya Malindi na huyu mheshimiwa akiongoza, ile nilisoma na yule nimepatana naye leo ni tofauti. Na ndio mheshimiwa, kwa sababu labda ulikuwa mchanga, utakuja nitakuketisha chini, nitakusaidia. Mimi ni mzee kidogo, nisaidie huyu mtoto. Mimi nitamketisha chini, nikushauri, nikuambie, ukichaguliwa na wananchi, unaangalia area unaongoza, uchumi wa area hiyo ni gani? Uchumi wa Malindi ni utalii. Utalii ndio uvume, kunatakikana amani. Siku mlipiga kelele, mukachoma matairi, mukaweka sufuria kwa kichwa, wazungu wote wakatoroka, uchumi wa utalii ukaharibi. Ni kazi mingi sana tutafanya kurudisha hii wazungu. Kwa hivyo mheshimiwa, what you do in leadership, you look at your people, the people you lead. Hata kama kiongozi wa chama yenu anasema mfanye something, ukiona inaweza haribu uchumi ya watu yako, unajificha, unasima simu, unasema uko na homa. Ndio pale kwetu Kikuyuni, hata ukiita maandamano ya kuharibu mali, hakuna mtu anaweza kuja, kwa sababu watu ya pale kazi yao ni kutafuta mali na kuchunga mali. Mimi nimesema kwa upande ya masomo, tumeajiri walimu 56,000 ambayo wameingia kazi, na mheshimiwa, nimekubaliana na wewe kama iko upungufu ya walimu hapa, tutaandika wengine 20,000, tutakusaidia so that we support education in this area. Na pia tunaomba wazazi wakubali kupeleka watoto shule. Hii maneno ya kupeleka watoto waolewe, watoto wanakuwa mama, mtoto wako na mtoto na wote ni watoto.
Tuachane na hiyo maneno, imepitwa na wakati. Let us take our children to school so that we prepare their future.
And also the Bohra community who are being, I really recognize their spiritual in Malindi and Kilifi County in general, Kingi, the breaking of the fast and the iftar dinner. To thank all of you.
Ni nini tutafanya turudishe watalii? Mimi nitamketisha chini nikushauri, nikwambie ni utalii.
Mimi na Gavana Joho kuna wakati ilikuja tukakosana sana kisiasa na tukawa hata hatuongei, lakini siku moja akakutana na mke wangu pale airport wakati wa uchaguzi, akamwambia, "We Owen, mwambie Owen, kwa sababu ya kitu inaitwa fadhila, mimi sitakuja huko Kilifi North kumfanyia fujo, lakini haingekuwa hivyo ningekuja." Akamuuliza, "Kwa sababu gani?" Akasema, "Kwa sababu huyo Owen kuna jambo moja ambalo alinitendea zuri sana ambayo hakuna mtu alimenitendea hii dunia. So kwa sababu hiyo mimi ni mtu wa fadhila, mimi ni Muislamu na ni Muislamu lazima awe mtu wa nini? Wa fadhila. Na mimi sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu ni mtu wa fadhila, hiyo siasa ya Kilifi North mimi sitaingilia, na hata kama nitakuwa na watu nitawaambia wampigie kwa sababu ya jambo inaitwa nini? Fadhila." Sasa nikajua kumbe ili neno fadhila ni muhimu sana katika Uislamu. Na unajua Rais William Ruto alikuja hapa siku nyingi sana, akaleta michango mikubwa sana, lakini ilipofika wakati wa kura, Meda ilimsahau, wakasahau fadhila, si ndio Twas? Ama mimi nasema si ni ukweli? Sasa mimi leo tumeanza na huyu Riggy G. Si mimi ndio mlisema nimtafute, nikamtafuta akakubali. Sasa hata akianza huyu pia mumpatie nini? Akiwatendea wema, nyinyi pia mtende wema. Maanake hata niliogopa kumwambia rais kwamba tunaenda huko Meda. Niliogopa kumwambia kwamba hata nipatie mimi mchango nipeleke huko Meda. Maanake alingeniuliza, "Ah, boss, aje tena Meda tena?" Lakini tunafurahi kuwa hapa, na nilipoongea na naibu wa rais kwamba tuje hapa, alifurahi sana, akasema, "Mimi napenda watu."
We want to mentor our young leaders. And I'm very happy with Mheshimiwa na nitakuunga, nitakusupport. So that in future you look at the economy of Malindi. Any activity that can cause disruption to those activities that concern your people, you are careful. Mimi niseme kwanza hiyo maneno ya kusaidia wale ambayo wamewezwa na madawa ya kulevya, mimi napenda sana. Najua rais wetu amenipatia kazi ya kuongoza vita kali dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya, ambaye hapa katika pwani ni tatizo kubwa. Watu wengi wale hawapendi ukweli, wanataka kusema hakuna shida. Ilikuwa mkutano pale Mombasa ya viongozi wote na wakakuja hawa wote. Wale hawakufika kwa sababu wanataka kukimbia kwa ukweli, walitukana sisi na kutoa matusi ya kwamba tunapoteza muda kuongelea maneno ya mihadarati. Lakini hiyo tu ni kutorokea ukweli. Ukweli ni kwamba there is a big challenge in Coast Province of hard drugs, heroin, bangi, and other challenges. Watu wanajidunga. We have a big challenge and that is the truth. Na sisi tumetangaza vita dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya na inaendelea hapa. And just when I've arrived, I've talked to the kamati yetu ya usalama ya hapa Malindi na nimewaambia hawa, we want more effort. This is a government that will deal with drug and substance abuse conclusively once and for all. And I want to tell the drug barons who are filthy rich in this province, some are politicians, others are businessmen, who have made billions of shillings from selling drugs to our children. God will punish them one day. Nyinyi hamkuweko. Mulienda kwa angalie.
Lakini Owen amenipea jina akaniita
Mambo ya airport, huyu gavana ameongea vizuri. Hiyo airport inataka kazi. And tutaongea na waziri wetu Murkomen. It's one of the programs ambayo tunaangalia how to expand the runway so that we can have an international airport. Huyu gavana hata kama ni Azimio kwa vitabu, kwa damu ni mtu yetu. Huyu Mung'aro tulikuwa na yeye kutoka 2002. Tumekuwa marafiki na yeye for the last 24 years. Mimi nilikuwa mtu ya mkono ya Uhuru Kenyatta. Na yeye alikuwa amesimama hapa Malindi na KANU akaanguka. Na yeye na Uhuru na Ruto tulikuwa timu moja. Na hata siku ameenda Azimio tukamwambia enda, kama utachaguliwa haraka rais ndio tukutane. Unajua sasa ukitaka kwenda safari unaangalia ile gari itafanya nini? Itafika. Unaweza kwenda na ndege, uende na gari la moshi, uende na bus, uende na personal ama utembee mguu. So alisema hapa vile maneno yanakaa ndio nifike, wacha nipitie hapa kwa Azimio. But he is our person. Wanakutana na baba mchana, usiku tuko na yeye. Na ni rafiki yetu. Si mimi ni mtu ya kusema ukweli. Gideon Mung'aro is our friend and he is a good governor. Hata kama alichaguliwa na Azimio, mimi niliunga mkono. Because najua roho yake na vile anapenda watu ya Kilifi. Na mimi naona vile anafanya kazi governor. Na sisi tunajifunza mengi kwa hii mwezi mtakatifu wa Ramadhani. Ile kujinyima na ile kuwa na huruma kwa kila mtu na hasa wale wako chini. We are very encouraged by our Muslim brothers and sisters for your sacrifice in fasting and for being kind to everybody, and more so the less fortunate members of society. Kwa hivyo, siku huyu Mheshimiwa Owen Baya ameniambia nikuje, tukule chakula jioni, tukisherehekea pamoja, alafu tuchange pesa to support this foundation where you are educating children ambaye kama hawangepata usaidizi hawezi kusoma. You are helping children with special needs. You are involved in rehabilitation of drug addicts and other very honorable activities. I want to say I'm proud to be here to support this initiative. And I really want to encourage you to continue doing good to your fellow human beings, and more so the Hustler Nation, wale wako pale chini. Na mimi napongeza nyinyi sana. Na ninajivunia tukiwa nao viongozi, tukiwa pamoja, tukuje tusaidiane. Mimi niseme kwanza hiyo maneno ya kusaidia wale ambayo wamewezwa na madawa ya kulevya, mimi napenda sana. Najua rais wetu amenipatia kazi ya kuongoza vita kali dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya, ambaye hapa katika pwani ni tatizo kubwa. Watu wengi wale hawapendi ukweli, wanataka kusema hakuna shida. Ilikuwa mkutano pale Mombasa ya viongozi wote na wakakuja hawa wote. Wale hawakufika kwa sababu wanataka kukimbia kwa ukweli, walitukana sisi na kutoa matusi ya kwamba tunapoteza muda kuongelea maneno ya mihadarati. Lakini hiyo tu ni kutorokea ukweli. Ukweli ni kwamba there is a big challenge in Coast Province of hard drugs, heroin, bangi, and other challenges. Watu wanajidunga. We have a big challenge, and that is the truth. Na sisi tumetangaza vita dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya, na inaendelea hapa.
And just when I've arrived, I've talked to the kamati yetu ya usalama ya hapa Malindi na nimewaambia hawa, we want more effort. This is a government that will deal with drug and substance abuse conclusively once and for all. And I want to tell the drug barons who are filthy rich in this province, some are politicians, others are businessmen, who have made billions of shillings from selling drugs to our children. God will punish them one day. Hao wanatajirika wakiua na kuharibu watoto wa wenyewe. Tutapambana na hawa. They can run, but they will not hide. And I want to ask you, our sheikhs, our imams, our Muslim brothers and sisters, please join the government in supporting this war. Na huyu mzee wetu anapigana na madawa, nimeshukuru sana. Nitamwalika tukue na kikao. I'll invite you kuja tukunywe chai so that you can be our ambassador kwa hiyo kazi hapa. Asante sana mzee wangu. Thank you very much. Mungu atakubariki for the good job that you are doing. Let me say ya kwamba serikali yetu iliingia kwa uongozi tukiwa na matatizo mengi sana ya kiuchumi. Tulikuta mambo imeharibika, kumezoroteka. Lakini kwa nafasi ya mwaka moja unusu, rais wetu amejikakamua kwa kuweka bidii na kupata ushauri mzuri, mambo imeanza kuwa sawa. Dola ambayo ilikuwa karibu 168 imeteremuka sasa mpaka 130 na inaendelea kuteremuka. Tulipoingia, hata kama Mheshimiwa Amina mlikuwa mnatupigia kelele na kuvaa sufuria kwa kichwa, tukiingia unga ilikuwa 240, imeteremuka mpaka 120, 125 na mumenyamaza. Sisi ndio tumeteremusha. Mafuta wiki iliyopita imeteremuka na shilingi 7. Tuseme ukweli, rais anajaribu, hapana jaribu. Huyu mtoto wa Sugoi watu walikuwa wanamdharau, lakini hapa katikati ya masikio yako sawa, kwa akili na mpango na bidii, bosi yangu ako sawa, na hii Kenya itabadilika. Kenya hawezi badilika na siku moja. Mtoto hawezi zaliwa leo na aanze kukula mahindi ama aanze kutembea. So pole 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 pole, mwaka moja unusu tumeanza kuona matunda ya uongozi bora na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo mimi nimesema kwa upande ya masomo tumeajiri walimu 56,000 ambayo wameingia kazi, na mheshimiwa, nimekubaliana na wewe kama iko upungufu ya walimu hapa tutaandika wengine 20,000, tutakusaidia so that we support education in this area. Na pia tunaomba wazazi wakubali kupeleka watoto shule. Hii maneno ya kupeleka watoto waolewe, watoto wanakuwa mama, mtoto wako na mtoto na wote ni watoto. Tuachane na hiyo maneno, imepitwa na wakati. Let us take our children to school so that we prepare their future. Leo asubuhi nimekuwa hapo Pwani University nikiwa na mentorship program ya kuongea na watoto wetu mambo ya ulevi, mambo ya madawa na kuwapatia mtisha ya kwamba wakitia bidii watakuwa watu ya maana hapo mbele. Sasa ndio hiyo maneno nimesikia mheshimiwa anaita fadhila. Fadhila. Sasa nyinyi, sijui Korani inasema nini, Biblia inasema mtu akikutendea mema pia umtendee nini? Sasa nyinyi ni watu ya Mungu. Waislamu ni watu wazuri. Huyu bosi yangu Alitendea nyinyi mema. Kila siku mlimuita alifika. Nyinyi ilikuwaje? Kwani hamuna huruma Waislamu? Siku alihitaji nyinyi mkapiga kona. Sasa yeye hakulalamika kwangu, mimi ndio nimechunguza. Unajua mimi ni mtu ya kunusanusa maneno. Akaniambia hawa watu waambie ninawapenda, nitaendelea kuwapenda siku zangu zote kwa sababu wanatenda mambo ya Mungu.